Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-imani wal-Islam, tukiwa leo tunaendelea na kipindi chetu kinachofungamana na amradhul qalbi, maradhi ya moyo. Leo insha Allahu taala tutaeleza maradhi ya hiqdi, maradhi ya chuki. Hiqdi wa huwa an yabghadha almuslimu akhahu almuslima bisababi shahna'in wa adawatin dunyawiyatin bainahuma. Hiqdi ni mtu amchukie mwenzake kwa sababu ya mgogoro na uadui wa kidunia kati yao. Chuki ni jambo ambalo kwamba linaathiri moyo, ikawa yule mwenye chuki anamchukia mwenzake imma kwa neema aliyokuwa nayo ama kwa kutoelewana wao, au ni mtu mwenyewe hakumpenda mwenzake. Utasikia saa nyingine, bwana mimi yule simpendi. Kwa nini umpendi? Simpendi tu. Unaweza kumchukia mtu kweli bila sababu? Mtu haja kufanya lolote, mwambie tu sikupendi tu, kama vile nilikupenda tu bila sababu, na sasa sikupendi tu bila sababu. Kwa hivyo chuki ni katika maradhi ambayo kwamba yanaweza kuingia katika nyoyo za watu, na ni katika maradhi maovu sana, maradhi ambayo kwamba yanaweza kusababisha kifo, yanaweza kusababisha injury, yanaweza kusababisha maafa. Chuki, yani mtu ndani kwa ndani amebeba kitu, amebeba kitu, amebeba chuki juu ya mwenzake, chuki juu ya mwenzake. Utakuta wengine wanaenda kumfitinisha mwenzake. Utakuta mtu ana chuki na mwenzake, anaenda kumlengesha kwa askari, anaenda kumlengesha kotini. Wangapi leo hasatan katika Amerika utakuta mtu amekuwa convicted, yuko ndani ya jela miaka 40, miaka 50, baadaye inakuja julikana alikuwa wrongfully convicted, alitiwa jela kwa makosa. Na mifano kama hii ni mingapi? Ni mingi. Mifano kama hii ni haina idadi. Yote ni kwa sababu ya chuki kati ya familia. Leo familia ngapi zimesambaratika kwa sababu ya chuki iliyojaa kati yao? Familia ngapi zimeharibika kwa sababu ya chuki iliyosheheni kati yao? Familia zisizokuwa na idadi zimeharibika kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya fitna.
Kwa nini tuchukiane? Kwa nini uwe na kitu na mwenzako? Kwa nini twapenda kulala usiku tuna dhiki? Kwa sababu ikhwata al-imani wal-Islam, kama walala na una chuki na mwenzako, unabeba dhiki, unabeba mzigo, mzigo mkubwa. Ya nini mzigo hunu? Ya nini balaa hizi? Ya nini chuki hizi? Ya nini kuubebesha moyo wako mzigo ambao kwamba haustahiki? Unajibebesha mzigo ambao kwamba unaumiza moyo wako, unaumiza mwili wako, unaumiza akili yako, unaumiza peace of mind yako. Chuki, let it go, wachilie mambo yaende. Samih, samehe, usiweke kitu katika moyo wako. Walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ficha chuki, samehe, forgive and forget. Utakwenda kupata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakwenda kufurahi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tusibebe vitu. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, chuki inaweza kuharibu mambo, chuki inaweza kumaliza. Mwangalie Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna jamaa zake walivyomchukia na yale mambo walopanga dhidi yake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walimtukana kila aina ya matukano, walimkejeli kila aina ya makejeli. Ayaruhu bifaqrihi wattahamuhu fi aqlihi, walimtia ila ya kwamba yeye ni fukara, wakamtuhumu katika akili yake, wakamwita ni mwandazimu. Fakaifa amiyat an nurihi aluyun, vipi macho yao yalikuwa mapofu kuona nuru ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia hawa watu namna walivyokuwa na chuki na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliweka mkataba na walipitisha mswada ya kwamba watu wasifanye biashara na Muhammad, wasioe na watu wenye kumfuata huyu mtu, wasitangamane na watu wenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasifanye chochote ambacho kwamba kitaleta matangamano kati yake yeye na kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Mtume wakawekwa katika concentration camps. Chuki, chuki tu juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakamwekea watoto vijana 12 na mapanga yanayomeremeta, wataka kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye kwamba ni jamaa yao tu, mtu ambaye kwamba ni familia yao tu, mtu ambaye kwamba ana uhusiano wa damu na wao, wanataka kumuua. Taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, walomwekea miba katika njia yake, tabbat yada abi lahabin wa tab. Walokwenda wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasujudu, wakamwekea utumbo wa mnyama katika shingo yake. Walotaka kumsongonyoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walotaka kupigana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamfukuza katika mji wa Makka, wakamfuata huko huko Madina. Chuki zilivyosheheni, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahmatan lilalamin. Mtume hakulipa ovu kwa ovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulipa ovu kwa ovu. Walipofika yaumu fathi Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaifutahi Makka, watu wa Makka wanasema alyawma yaumul malhama, leo tutakipata, leo tutakiona. Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuja kulipiza kisasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, Atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan yuko katika amani. Awambia al-yawma yawmul marhama, leo ni siku ya rahma, leo ni siku ya huruma, leo si siku ya kumwaga damu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni watu walitaka kumuua, hawa ni watu walitaka kummaliza, hawa ni watu walimuua ammi yake Hamza. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweka chuki kama maadui wake walivyomwekea yeye chuki. Huyu ndo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwavutia watu kwa sababu ya akhlaqi yake. Tuangalie kisa cha Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Ndugu zake walipoona mapenzi ya baba yao yamekuwa mingi juu ya Sayyiduna Yusuf alayhi salam, wakaingiwa na wivu na chuki juu ya ndugu yao Sayyiduna Yusuf alayhi salam, wakamtupa katika kisima. Hebu fikiria, Sayyiduna Yusuf ndugu yenu mwamtupa katika kisima. Kosa lake ni lipi? Apendwa na babake. Hilo ndo kosa lake kubwa, ni kwamba yeye anapendwa. Wakasema oh, ameliwa na mbwa mwitu, sijui amfanyaje fanyaje. Sayyiduna Yusuf alayhi salam akaokolewa, akauzwa, akaketi jela, akatoka jela, akawa ndiye azizu Misr, kiongozi wa Misr. Ij'alni ala khazaini al-ardhi inni hafidhun alim. Kwanza akawa ndiyo minister wa agriculture, akawa yeye ndo azizu Misr, mpaka ndugu zake walipokuja wakamuona ndugu yao Sayyiduna Yusuf alayhi salam, awaambia la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Hizi ndo tabia za watu wakubwa, hizi ndo tabia za watu wema. Hakuwakumbusha bilmadhi, hakuwaambia nyinyi mulionifanya hivi, mumenifanya hivi. Walam yuatibuhum, hakuwakemea na kuwalaumu, bal samahahum wadaa lahum, bali aliwasamehe akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe. Hakuna kuweka vitu ndani ya nyoyo. Wewe ndugu yangu Muislamu, tangamana na utakaye kutangamana naye, ishi na yule utakayeishi naye, kosewa na yoyote atakayekukosea, kwa daraja yoyote ya kukukosea, haiwezi kufika daraja hini ya Sayyiduna Yusuf na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kudhulumiwa huku, kutupwa katika visima, kutaka kuuawa, kutolewa katika majumba yao, yani kila aina ya maudhi walifanyiwa, lakini hawakubeba chuki ndani ya vifua vao. Na mimi na wewe tusibebe chuki. Nikisema tusibebe chuki, tusamehe, haimaanishi ukishasamehe ndo usitie akili. La, samehe na uachilie iende, lakini baadaye utumie akili yako, usiingie katika lile shimo mara ya pili. Iwe ni funzo kwako, iwe ni lesson kwako. Sio saa zote ubebe kitu katika kifua chako. Mtu hataki kukuomba msamaha, wewe umbeba kwenye kifua, hataki kuniomba msamaha, hataki kuniomba. Usibebe katika kifua, unajiumiza, unajitia stress. Usijiumize akili yako, usijiumize kifua chako. Tafuta rahatul bal, wewe samehe kila kitu, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.